Unikome wewe mwanaume. Kwa hiyo umeamua kunitukana, si ndio? Umeamua kunitusi leo.
Unaweza kuniambia ni nini ambacho kinasababisha mpaka leo hauna mtoto? Eh? Tumehangaika mara kibao, tumetupa pesa kibao, mara kwa waganga, mara hospitali, mara wapi, madawa kila aina umetumia. Ujinga ambao ulikuwa unaufanya, mimi naufahamu. Najua kila kitu. Au marafiki zako na mnakuja kila siku mnajazana hapa mlangoni, kazi ya kushauriana upumbavu, kinachosababisha mpaka leo upati mtoto, alafu unakuja unaniuliza mimi. Wewe.
Tatizo lako unapenda maneno ya kuambiwa. Huyu kakwambia hili umelichukua, ukwambia hili umechukua. Kwa nini ndo madokta?
Haya, tuondoke hapa twende hospitali sasa hivi.
Ni mimba gani ambayo mimi nimetoa? Yaani kita wanavyokuambia maneno huku wanakupa maneno maneno, mimi sijawahi kushika mimba wala sijawahi kutoa mimba. Wewe unasikiza maneno ya watu huko, la huyu huyu kakwambia, unashikilia tu maneno ya watu kichwani hivi, wewe una matatizo kweli mwanaume wewe?
Unaona mimi Taila, sielewe nini ambacho nakizungumza.
Yaani sasa naona unataka yale ni ya moyoni mwangu niyatoe hapa hadharani ili kila mtu hapa mtaani kote wajue mimi na wewe kipi kinachoendelea, si ndio? Nilikuomba zile pesa, nilienda kwa mganga. Sijui unanielewa. Nimeenda kule kwa mganga, ameniambia mimi sina tatizo wala wewe hauna tatizo, ila tatizo ulipo kwenye familia yako.
Yaani unajua unanichekesha sana. Na huu upumbavu wako ndio unasababisha mpaka watu wanajaa hapa mtaani wanatuangalia. Hivi una akili timamu wewe? Mimi natafuta pesa kwa shida, unaniomba hela, unaniambia kwamba una shida kubwa, kumbe unachukua hela maskini ya Mungu unaenda kwa mganga. Badala utoke uende hospitali unaenda kwa mganga, si ndio? Familia yangu mimi inahusika vipi na wewe kutokupata mtoto? Ndio inalala na wewe kitandani.
Baba wewe, uweke kwenye akili yako. Nimeenda kwa mganga, mganga akaniambia mama yako wewe ni mchawi. Ananiroga mimi nisipate mtoto.
Kelele wewe. Tena koma. Naomba ukome kama ulivyokoma kwenye zilo la mama yako. Unanielewa? Ni mimba ngapi tayari wewe umeshatoa?
Ndio hivyo, mako mchawi ananiroga.